Tuko wenye kujaa furaha kwa asubuhi ya leo kukutana mu nyumba ya Mungu na kuweza kusikia yote ambayo Mungu ametumia kwa asubuhi ya leo. Kila mmoja wetu kutoka katika jamaa na kuja mu nyumba ya Mungu ni sababu tulikuya kutana na Mungu wetu. Na mhubiri wetu wa wilaya ametuambia Yesu Kristo wakati alionekana haikuwa limoya au mara pili, na malaika alitokea wakati ya ubatizo wake, tumesikia hapa, na wakati aenda kumulima wa mageuzi kwa kujiandaa juu ya kazi kubwa ya Getsemani, na sauti imetoka na kusema, huyu ndio mwana wangu mpendwa unayependezwa naye, mumusikilize. Wapendwa katika Kristo, sababu gani Mungu aliisema haiko limoya, haiko mara pili, haiko mara tatu, mara mingi mumusikilize? Ni sababu kunakuwa wengi wa kusikilizika. Shetani naye iko. Tuangalie wakati ya majaribu ya Yesu katika kisha kubatizwa kwake, na alikuya kusudi Yesu amusikie. Wapendwa katika Kristo, kama Mungu anasema tusikie njoo Yesu, ni sababu yeye njoo njia, yeye njoo kweli, yeye njoo uzima. Ye tumeamini Mungu juu ya nini? Tumejua kama kunakuwa uzima wa milele. Tunajua kama Yesu Kristo wakati atakuja wafu watafufuka. Kama tutakuwa tungali katika mwili tutafufuliwa. Tumeshaamini na tuko munjia ya kwenda kutana na Mungu. Sasa kusudi tuweze hii safari, wanatuambia tusikilize tu Yesu. Sababu shetani naye iko na ile ndio shida wapendwa, kujua tofauti nani mutasikia nani mutasikia. Kila mara Mungu anatushauria mu nyumba yake. Nyie muko wenyewe nimenunua kwa bei kali, muko wenyewe mnaenda mbinguni, mshikazi kila mara kusikiliza sauti ya nani? Ya Yesu.